Unapokuwa unataka kuanza biashara, una uhitaji mkubwa sana wa kuwa makini pale unapokuwa unafanya utafiti. Ukikosa umakini unapokuwa unafanya utafiti, unaweza ukakata tamaa na usitamani tena kufanya biashara, na moyo wako ukavunjika unaposikia neno biashara. Ukitaka kupata data nyingi kuhusu biashara, nenda kwa mtu ambaye amefunga biashara, ambaye biashara ilimshinda. Huyo mtu anaweza akakusaidia kupata data za muhimu kuhusu biashara. Kwanza atakuwa na muda, na pili ukimuuliza yale maswali yako unaweza kupata data nyingi kuhusu biashara. Mtu wa pili ambaye anafuatia kwenda kufanya utafiti kwenye biashara yake ni mtu ambaye ana biashara ndogo. Nenda kaangalie, kajifunze kwa huyo mtu. Kuna vitu vingi sana ambavyo utajifunza kuhusu biashara. Kwa hiyo, ukichanganya vya mtu aliyefunga biashara, ukichanganya vya mtu ambaye ana biashara ndogo, kuna vitu vingi sana ambavyo utajifunza. Utajifunza changamoto ambazo zimesababisha wao wafanye biashara isikue. Utajifunza namna ya kuwahudumia wateja na kuangalia yeye anafeli wapi ili kurekebisha pale mahali pale ambapo anafeli. Alafu mtu wa tatu kwenda kujifunza, nenda kajifunze kwa mtu ambaye amefanikiwa kibiashara. Nenda katulie, jifunze, angalia vile ambavyo anahudumia wateja wake, vile ambavyo amepangilia mizigo yake, vile ambavyo anaendesha biashara yake. Mtu ambaye amefanikiwa sana kibiashara ni ngumu sana kumpata. Kwa hiyo kumpata na kwanza kumuuliza yale maswali ambayo unahitaji ujifunze ni ngumu. Kwa hiyo hautapata data kwake kwa sababu ni ngumu sana kumpata. Kwa hiyo hata kama ikitokea umempata, hataweza kuongea na wewe. Kwa hiyo mtu ambaye amefanikiwa sana kibiashara, ili uweze kumpata ni lazima uwe na subira, ni lazima uwe mvumilivu. Yaani lazima uanze kufanya biashara, lazima ukue, ndio una uwezo wa kumpata yeye na akaanza kukufundisha na kukufunza kuhusu biashara, kwa sababu umekuwa umeonyesha kitu fulani. Ni muhimu sana kuwa makini unapotafuta data za biashara.